Harmonize alichemka.
Alichemka wapi?
Nadhani hakuwa na communication nzuri kwanza na DJ wake, hakuwa na communication nzuri na watu ambao anamewashirikisha kwenye jukwaa moja. Kwa kuna muda alikuwa anamwambia Seven ili apige ngoma, alikuwa anataka irudiwe ile ngoma ya Yanga. Seven anapiga tabulele, wewe Seven kata mara mbili mara tatu. Sasa ile inakuonyesha kama haukuwa organized vizuri. Lakini second, niliona kama communication yake kati ya yeye na wasanii, RAYVANNY anazungumza hivi anazungumza hivi, yani kama wanapishana. So ile inakutoa kwenye mchezo kama ni msanii mkubwa kama Harmonize.
Kama mchezaji.
Ameingia nomo kabisa, kaingia ni kama tu Dulla Makabila.
Yeah.
Uingiaji wa Harmonize na Dulla Makabila utofauti ulikuwa kidogo tu. Harmonize alikuwa na madensa wengi, Dulla alikuwa anaingia yeye mwenyewe kama mtu asike, lakini same same. RAYVANNY ameingia vizuri sana. Aingia vizuri na madumu yake. Sema na yeye alikosea sehemu moja tu. Sehemu alipokuwa anakwenda alienda upande ambao sio. Yaani yale madumu yale yatakiwa apite nayo jukwaa kuu, kwa sababu unajua performance yote inaelekea jukwaa kuu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yale madumu yatakiwa aende nayo jukwaa kuu, afu ndo aende nalo kwa mashabiki. Amuoneshe Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba bana niko hapa mtoto wako na madumu. Kwa kulikuwa na vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini kwa RAYVANNY alijitahidi kuiokoa show.
Okay. Kuna neno ambalo Harmonize huwa analizungumza na jana alizungumza kwenye show kabla anapoanza kuimba lile bomba hivyo.
Yeah.
Nilizani kama nimeona limezua mjadala sana.
Bomba Crat ni maneno ya Kijamaika. Ni kama mtu analalamika, yani ni kama sio nisemaje, yani ni bombo crat ni kama mtu anasema shabash. Yani kama vile yeah, you know that? So imekaa hivyo. Kama Diamond Platnumz alitoa mguu kwa sababu Diamond anataka alipwe vizuri, aandae kitu kizuri. Akifika pale ashambulie vizuri. Umeona bana, Diamond alikuwa anataka kushuka pale na helikopta mbili. Maana helikopta moja inashusha madensa, moja inashuka yeye. Sasa ingewezekanaje? Ingewezekanaje kwa malipo haya ambayo amelipwa, wanalipwa wasanii wengine? Ndio maana mwisho wa siku biashara ikawa ngumu. Ikashindikana. Zikawa helikopta mbili pale. Umeona bana, helikopta ambayo inaweza kubeba madensa 9, helikopta kubeba watu 9 huwezi kuipata hapa Tanzania. Lazima uchukue ya jeshi Kenya kwenye vurugu, kwenye maandamano. Yes, tumeshafika hapa Golden Tulip kama tulivyopewa maelekezo, na tuko hapa kama wanachama wa Young African, ma celebrity ma superstar. Tuko hapa kwa ajili ya kupanga mikakati. Siku ya wananchi ni siku ya Jumapili. Tutakuwepo wote kwa Mkapa pale, lakini kabla ya kwenda kule lazima tukutane kwa pamoja. Kabla ya kesho kwenda kunywa supu lazima tukutane kwa pamoja, tupige story mbili tatu kuhusiana na tawi la maselebu hapa Golden Tulip Masaki. Angalia mazingira, njoo. Njoo. Watu wa maana sana huku.